Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Kenya asema uchaguzi huru utakuwa mgumu kufanyika iwapo mabadiliko ndani ya tume hayatofanyika. Rais wa China Xi Jinping asema taifa hilo kuendelea kuchukua nafasi kubwa katika masuala ya kimataifa. Na tutakutana na Wazanzibari hawa waliohamia Afrika Kusini miongo mingi iliyopita na sasa wanapigania haki ya kumiliki ardhi.
Barcelona wanawakaribisha Olympiacos katika mojawapo ya mechi za ubingwa wa Ulaya zinazopigwa usiku huu. Itakuwa ni mechi ya kwanza ya kimataifa Barcelona kucheza nyumbani tangu kura ya maoni ya eneo lao Catalonia kutaka kujitenga.
Na leo point tatu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 hivi za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Uchaguzi wa urais nchini Kenya unaotarajiwa kufanyika wiki ijayo tu, sasa kuna wasiwasi, lakini matukio ya leo yameibua maswali mengi iwapo kuna uwezekano wa kura inayoaminika kufanyika mapema leo asubuhi. Kamishna mmoja wa tume ya uchaguzi amejiuzulu na kukimbilia Marekani akisema amepata vitisho. Kisha mwenyekiti wa tume ya uchaguzi akasema inahitajika marekebisho yafanyike na amewataka wanasiasa kuacha kuingilia shughuli hiyo. Ansoi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Kisa kingine cha mkutano wa kutoa mafunzo kwa maafisa wa tume ya uchaguzi kuvamiwa na kuvurugwa na wafuasi wa upinzani. Sasa maafisa hawa wanahofu. Mwanasiasa wa chama cha upinzani aliongoza vurugu hapa. Na mjini Nairobi, kinara wao amesema marudio ya uchaguzi yasifanyike wiki ijayo.
We cannot go to an election
Hatuwezi fanya uchaguzi na tume ambayo mwenyekiti wake ameshikwa mateka na makamishina wachache. Ndio sababu leo tunabadilisha kauli yetu kutoka hakuna uchaguzi bila marekebisho, sasa tunasema hakuna uchaguzi Oktoba.
in October.
Cheche za moto wa kisiasa unaowaka sasa zilianza hapa. Matokeo hayo baadaye yalifutiliwa mbali na mahakama ya juu na uchaguzi mpya kuamuriwa kufanywa. Lakini tume yasema kuna changamoto.
I've made several attempts to make
Nimejaribu mara kadhaa kufanya marekebisho muhimu, lakini mapendekezo yangu yote yamekataliwa na idadi kuu ya makamishna. Itakuwa vigumu kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki kwa hali kama hii. Kwa hivyo nawataka maafisa wote waliotajwa kujiuzulu na kuruhusu timu maalum iliyobuniwa kufanya kazi bila kuingiliwa.
compromised.
Tamko hili lilitolewa muda mfupi baada ya kamishna mmoja wa tume, Daktari Roselyn Akombe, kujiuzulu na kutorokea Marekani kufuatia tishio la kuuawa. Mwananchi wa kawaida anashangaa nchi hii inaelekea wapi? Tume ya uchaguzi bila shaka imeonyesha kwamba hawazungumzi kwa sauti moja. Wanasiasa nao wamekosa kutoa suluhu. Na unaposikiza weledi wa sheria, wanatoa maoni mengi tofauti ambayo yanakanganya wengi.
Ya viongozi wakikaa chini na waongee pamoja, suluhu inaweza patikana.
Watu wana fight for their own interests. So hope wajue sasa ni Kenya tu, si ubinafsi tena.
Lakini Rais Uhuru Kenyatta bado yuko mbioni akitafuta kura, akiwa na matumaini kuwa uchaguzi utafanyika. Huenda akapambana na wagombea wengine watano wadogo. Mpinzani wake mkuu Raila Odinga ametangaza kuwa maandamano makubwa zaidi yatafanyika siku hiyo ya uchaguzi. Joto la kisiasa Kenya laendelea kuwaka. Ansoi, BBC, Nairobi.
Naam, tunajaribu kumtafuta Dr. Roselyn Akombe, huyu kamishna wa tume ya uchaguzi, na tukimpata tutazungumza naye hivi sasa moja kwa moja kutoka New York. Nitakujulisha tutakapompata. Lakini maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com kuhusiana na sakata hilo la kamishna kuondoka nchini Kenya.
Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Saudi Arabia inaunda chombo kipya cha kidini kitakachokuwa na wasomi wa kimataifa kusaidia kuzuia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumiwa na makundi ya wapiganaji wenye msimamo mkali na ugaidi. Wasomi watatafuta kuondoa kile serikali inakiita taarifa za uongo zinazogeuza Uislamu kuzuia ghasia na uhalifu. Muungano wa Ulaya umeiambia Israel kuwa unatarajia kufikiria upya mipango ya kujenga makazi mapya katika Ukingo wa Magharibi. EU inasema makazi yote yanayokaliwa katika himaya hiyo ni kinyume cha sheria za kimataifa na zinatishia makubaliano ya amani kati ya Israel na Palestina. Picha za mbunge wa upinzani nchini Tanzania unamuona hapa aliyejeruhiwa kwa risasi mwezi Septemba mwaka huu zimewekwa katika mitandao ya kijamii kwa mara ya kwanza tangu alipolazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi hospitali ya Nairobi. Tundu Lissu ambaye ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki na pia mwanasheria anaendelea na matibabu nchini Kenya baada ya kushambuliwa kwa risasi nyumbani kwake mjini Dodoma nchini Tanzania. Na Rais wa China Xi Jinping ameashiria kwamba China inapanga kutoa mchango mkubwa zaidi katika masuala ya dunia. Akihutubia kongamano kuu la chama tawala cha kikomunisti linalofanyika kila baada ya miaka 5 mjini Beijing, Bwana Xi amesema nchi hiyo imekabiliana na mabadiliko makubwa duniani na kwamba Beijing imekusudia kuwa na nguvu zaidi za kisiasa na kijeshi ifikapo katikati ya karne hii. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Mvua haikuwa ishara nzuri, kwani inaaminiwa kwamba chama cha kikomunisti kinaweza kudhibiti hali ya hewa. Lakini ndani ya ukumbi wa mkutano hakuna chochote kitakachoruhusiwa kuathiri shauku ya watu. Katika hotuba yake, Xi Jinping iliyokuwa ya kizalendo na hamasa nyingi, amesisitiza kwamba ni chama cha kikomunisti pekee ndicho kitakachoitimizia China haki yake.
Tujitahidi kwa bidii kujenga jamii yenye utajiri, kupata ushindi wa China ya kisoshalisti, kutekeleza ndoto ya China yenye mafanikio makubwa na kutekeleza ndoto za watu za kuwa na maisha bora.
Wakati vyombo vya habari vya serikali vikitangaza kongamano hilo kikamilifu, watu wengi wamekuwa wakiendelea na shughuli zao kama kawaida. Mtu huyu anatuambia yeye hana tatizo kwamba China inazidi kuwa na nguvu, lakini anatarajia kwamba siku moja na wao wataweza kuwa na demokrasia. Kwa wengi kongamano hili limekuwa kama ni kero tu, kwani kwa siku kadhaa sasa mji wa Beijing umekuwa chini ya udhibiti wa usalama wa hali ya juu, vyombo vya upelelezi kila mahala na jeshi likifanya doria. Wakati mmoja kulikuwa na matarajio kwamba Bwana Xi atakuwa mwanamageuzi wa kisiasa. Badala yake ametumia muhula wake wa kuwasaka na kuwatia ndani wapinzani wake. Baada ya hotuba yake hii, ujumbe muhimu uko wazi. Nchi yenye uchumi wa pili mkubwa duniani imejizatiti chini ya utawala wa chama kimoja. Ikiwa kuna yeyote aliyekuwa na mashaka, hakika Bwana Xi ameondoa hayo. Alex Mureithi, BBC.
Na mkumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya anasema itakuwa vigumu kuthibitisha kuwa uchaguzi wa marudio wa urais utakuwa wa kuaminika mpaka mabadiliko muhimu yafanyike katika tume hiyo. Wafula Chebukati amesema makamishna wake wenzake wamezuia mara kadhaa mabadiliko katika tume na amewataka viongozi wa kisiasa kuacha kuingilia kati mchakato huo. Rais wa China Xi Jinping ameashiria kuwa China ina mipango ya kuwajibika zaidi katika masuala ya kimataifa. Akizungumza katika mkutano wa kila baada ya miaka 5 wa chama cha kikomunisti mjini Beijing, Bwana Xi amesema China inakabiliwa na mabadiliko makubwa duniani na kuwa nguvu kubwa ya kisiasa na kijeshi ifikapo nusu ya karne hii. Naam, turejee katika taarifa yetu kuu ya uchaguzi nchini Kenya, na sasa kama nilivyokuahidi tunaungana na Dr. Roselyn Akombe. Yeye ni kamishna wa tume ya uchaguzi nchini Kenya ambaye amekwenda Marekani na ameamua kujitoa katika tume hiyo. Dr. Roselyn, swali langu litakuwa kama ulikuwa unafahamu kwamba kulikuwa na matatizo haya yote, kwa nini umeamua kuondoka sasa?
Asante sana. Kujiondoa kwenye tume haikuwa kitu rahisi kwangu, Na kutoka kwenye nchi yangu hakikuwa ni kitu ambacho ningetarajia kufanya kama Mkenya. Lakini mara nyingi nimeandika barua ambazo tunaziita memo kwenye chairman, nimemweleza na yeye mwenyewe umemsikia leo akiongea, akiwapatia Wakenya shida ambazo yeye amekuwa nazo katika uongozi wa tume ya uchaguzi. Kwa hivyo ilifika wakati ambapo niliona kuwa hamna chochote ningeendelea kuongeza kwenye tume ambacho kingebadilisha njia ambayo tume ilikuwa inaendesha kazi yake. Tumekuwa katika tume kila kitu tunapiga kura. Kuna maongezi ambayo tunaweza sema hiki ndicho cha maana kwa nchi yetu kwa sasa, ila tu ni ile watu wanakuja, makamishna wanakuja na njia ambayo washaambiwa pengine wapige kura. Kwa hivyo niliona kuwa ukiwa mahali ambapo kazi tu unafanya ni kukaa na kungoja upige kura, haitafaidi.
Dr. Roselyn, umetangaza kuondoka katika tume ukiwa nje ya nchi. Unahofia usalama wako kutangazia ukiwa Kenya?
Ni kawaida, I mean, imekuwa ni kawaida sasa katika nchi yetu. Mara nyingi ukiongea ukweli ambao pengine haufurahishi sehemu moja ama sehemu nyingine, tumekuwa tukipata makamishna kama mimi, tumekuwa tukipata simu ambazo zinakutia hofu, emails ambazo, WhatsApp messages ambazo zinakutia hofu na sio hofu tu.
Umepata ujumbe kama huo ukitishiwa maisha yako?
Nimepata huo ujumbe, nimeshaenda kwenye police, kwenye CID headquarters, nimeripoti hayo mambo, na hakuna kitu ambacho kilikuwa kimetendeka. Na ukiangalia,
Sasa Dr. Roselyn, tukitumia uzoefu wako, siku zile 60 zilizotolewa ndo zinafika mwisho hivi sasa. Nini kifanyike? Kwa sababu Kenya inafika wakati lazima ifanye uchaguzi.
sio lazima uchaguzi uwe ambao utarudisha nchi yetu nyuma. Lazima tuwe na uchaguzi ambao watu wana imani nao, ambao uko credible na ambao ni ule ambao Supreme Court uliamuru. Kwa njia hii ndio tutakuwa na uchaguzi, unaweza kuwa na uchaguzi, lakini sio uchaguzi ambao utasema uko credible, sio uchaguzi ambao ni wa huru na sio uchaguzi ambao utakuwa wa haki.
Nashukuru sana Dr. Roselyn Akombe. Najua kuna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini muda hauturuhusu. Asante sana kwa kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka New York, Marekani.
Asante.
Dr. Roselyn Akombe huyo mmoja wa makamishna wa tume ya uchaguzi nchini Kenya ambaye ametangaza kujiuzulu katika tume hiyo. Uchaguzi wa Kenya umepangwa kufanyika tarehe 26 mwezi huu, yani wiki ijayo. Na mwanajeshi wa zamani Ted Haki aliposikia juu ya shambulio la kigaidi mjini Paris mwaka 2015 aliingiwa na ghadhabu na kutaka kulipiza kisasi. Usiku huo huo alichukua bunduki yake na kufyatulia risasi msikiti uliokuwa karibu na nyumbani kwake mjini Connecticut. Hakuna aliyejeruhiwa, lakini baada ya hatua yake hiyo alijuta sana. Baada ya miezi 6 jela, Ted amelazimika kuomba msamaha kwa jamii ya Waislamu katika mtaa wake.
Anna Muhammadar Rasulullah.
On Friday the 13th, 2015, my wife and I went out to a concert, and that happened to be the night of the Paris attacks.
Ilikuwa Ijumaa 13 mwaka wa 2015. Nilikwenda na mke wangu katika tamasha na ndio usiku uliotokea shambulio la kigaidi la Paris.
Came home, when I pulled up in the car and stopped, when I got out, I looked over at the mosque.
Nilipofika nyumbani, niliegesha gari kando, nikautazama msikiti uliokuwa karibu na nyumba yangu.
My property's right next door.
Wazo likanijia, oh, wameshambulia Paris, sio?
Oh yeah, the Paris attack. It's like, okay, what am I going to do about this?
Sasa mimi nifanyeje?
So in my drunken stupidity, I just started to fire some shots.
Na kutokana na ulevi wangu na upumbavu nikaamua kufyatulia risasi.
It was Sunday when we came for prayers that we came in, and some of our members noticed the dramatic bullet wounds that were coming from inside of the sanctuary of the mosque.
Ilikuwa Jumapili tulipokuja kuswali. Mtu mmoja akaona alama za risasi ndani ya msikiti. Hisia ya kwanza tuliyopata ni, kwani sisi tumewakosea nini watu?
The innate reaction was, what did we do wrong?
Probably the progression that led me to actually picking up the rifle, it was a slow process. Asking myself, how did it get there?
Nadhani kilichonifanya nichukue hatua hiyo ni hasira iliyokusanyika kwa muda mrefu.
And a lot of it was from just social media.
Nimejiuliza mara nyingi nilifikaje hapo, lakini mengi nilitoa katika mitandao ya kijamii.
They would take quotes from the Quran that were, I later learned to believe were incorrect. So I had a complete misunderstanding of Islam.
The Quran says, seek help.
Quran inatushauri tutafute usaidizi kwa swala na subira.
Let it scare us.
Hatukuruhusu mtu yoyote kututisha na kutuzuia kurudi msikitini kufanya swala zetu.
We didn't let anything scare us. Practicing back to the mosque.
Na huo ndio ujumbe tulitaka watu wote wapate. Pia tulitaka tukutane na Ted.
Tulipogundua nani alishambulia.
Over to our mosque after we found out who it was.
When I went in the meeting, I just
Tulipokutana mara ya kwanza nakumbuka nikisikia majuto.
overwhelming guilt.
And we said, by the way,
Tulimwambia, unajua, tuna kikao cha pamoja cha dini tofauti, kuelezea zaidi juu ya ujumbe wa Kiislamu na namna ya kukabili itikadi kali. Unaweza kuja huko, na kwa kuwa waumini wetu wengi watakuwepo, unaweza kuomba msamaha hapo.
to the congregation.
It's been a tough time.
Na waomba msamaha nyinyi nyote.
I want to just apologize to everybody.
Japo ningelikaa dakika 5 tu na nyinyi awali, ningeliepuka mambo mengi sana, lakini sikufanya hivyo.
If I had spent 5 minutes with you, it would have been all the difference in the world, and I didn't do that. I just asked for your forgiveness.
Sasa naomba tu radhi zenu.
They were all coming up, hugging me, shaking my hand, the apology.
Walikuwa wananijia na kunikumbatia, wakinisalimia na kunishukuru kwa kuomba msamaha.
That was just overwhelming.
Nilijawa na hisia nyingi.
Naam, katika habari za michezo muda mfupi ujao, Kalusha Bwalya apewa kazi ya kusaidia Uganda Cranes kutafuta kocha mpya, na nimekuuliza kuhusiana na kocha mzawa au kocha wa kigeni ndio ataokoa soka letu la Afrika. Peter Musembi atakuja na habari hiyo. Hii ni London. Karibu tena michezo na Musembi.
Shukran Salim. Michuano ya ligi ya klabu bingwa Ulaya inaendelea tena usiku huu. Bado ni hatua ya makundi. Barcelona ambao wameshinda mechi zote mbili walizocheza mpaka sasa wanachezea nyumbani uwanjani Camp Nou kwa mara ya kwanza tangu kufanyika kwa kura ya maoni ya jimbo lao la Catalonia kutaka kujitenga na Uhispania. Mechi yao ya mwisho ilichezwa bila mashabiki, lakini kocha wao anasema wachezaji wake hawataathirika endapo kutakuwa na maandamano yoyote wakati wa mechi yao dhidi ya Olympiacos usiku huu. Manchester United wanaoongoza kundi A wako ugenini kukutana na Benfica, lakini meneja wao Jose Mourinho atakuwa bila Paul Pogba, Marouane Fellaini na Eric Bailly. Tayari mechi moja imemalizika ambapo Atletico Madrid wametoka sare bila kufungana na FK Karabakh ya Azerbaijan. Hapa London, Chelsea inawapokea Roma na zingine ni kama unavyoona hapo. Katika mechi zilizochezwa jana usiku, Liverpool waliandika historia, waliwafunga Maribor ya Slovenia goli 7-0. Hakuna timu kutoka England iliyowahi kupata ushindi mkubwa kama huo kwenye historia ya ubingwa wa Ulaya. Tottenham waliwabana mabingwa watetezi Real Madrid 1-1, japo Real walijifunga wenyewe. Manchester City iliwakomesha Napoli ya Italia bao 2-1. Shirikisho la soka nchini Uganda limemteua mwanasoka wa zamani wa Zambia Kalusha Bwalya kuongoza jopo la kutafuta kocha mpya wa timu ya taifa ya Uganda. Uganda Cranes wamekuwa wanaongozwa na kaimu kocha Moses Basena tangu Mserbia Micho alipojiuzulu. Afisa mkuu wa shirikisho la soka Uganda Edgar Watson ameelezea ni sababu gani wamempa Kalusha Bwalya kibarua hicho cha kuongoza jopo la kutafuta kocha mpya wa Uganda.
Is Kalusha Bwalya is one unique
Kalusha Bwalya ana sifa kipekee katika soka la Afrika. Amekuwa kiongozi wa kamati ya kiufundi katika shirikisho la soka barani Afrika.
person who has headed CAF Technical,
Ni mwanasoka aliyebobea katika enzi zake. Amekuwa kocha wa timu ya taifa. Amekuwa rais wa shirikisho la soka Zambia.
is a legendary footballer who has been on the pitch.
Hana mwegemeo wowote katika masuala ya soka nchini Uganda.
His experience at all levels, right from the African setting, the world, player who has participated in the highest competitions,
Yeye ana kila kitu kinachohitajika kiufundi. Kwa hiyo naamini kuwa kwa uzoefu wake katika hatua zote Afrika na duniani, ameshiriki mashindano makubwa, na naamini hakuna mwingine ila Kalusha Bwalya atakayeweza kutupatia kocha tunayemhitaji hapa Uganda.
none other than that experience and that quality in determining Uganda's next coach.
Na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya mchezo wa kikapu nchini Marekani, Golden State Warriors, walianza msimu mpya kwa kuteleza waliposhindwa na Houston Rockets mchezo wa kwanza. Walishindwa na alama moja tu katika mchezo ambapo Houston walicharuka sekunde za mwisho mwisho na kupata ushindi wa alama 122 kwa 121. Kwingineko, Cleveland Cavaliers waliwashinda Celtics, lakini jambo kubwa linalozungumziwa kutokana na mechi hiyo ni jeraha kubwa baya alilopata mchezaji wa Celtic Gordon Hayward dakika 5 tu baada ya mchezo kuanza. Alivunjika kifundo cha mguu, jeraha linalotishia kweli kiasi kwamba hata na sisi hatutaki kukuonyesha, lakini mauguo yake hapa unayaona yanakwambia kila kitu. Ulikuwa ni mchezo wa kwanza kabisa kwa Hayward kuichezea Celtics tangu alipojiunga na klabu hiyo kwa mkataba wa kiasi cha dola milioni 128 mwishoni mwa msimu uliopita. Cavaliers walipata ushindi wa alama 102 na 99. Ni hayo tu katika michezo.
Asante sana Peter Musembi na habari za michezo. Naam, tuangalie habari nyingine sasa. Katika jiji la bandari la Durban, Afrika Kusini, Sauzi, kunaishi jamii moja ya kipekee sana, kizazi cha watumwa kutoka kisiwa cha Zanzibar ambao walikwenda Afrika Kusini zaidi ya karne moja iliyopita na wamehifadhi utamaduni wa Afrika Mashariki na dini ya Kiislamu. Miaka 15 iliyopita wamepewa ardhi waliokuwa wamenyang'anywa wakati wa utawala wa kibaguzi nchini Afrika Kusini, ardhi ambayo ni mali isiyohamishika katika soko lenye faida kubwa la utalii mjini Durban. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
So people are decolonized, slave masters are gone, but the reality is there in your head, is there in your head that you are a slave child.
Wakifuatilia historia ya mababu zao wakati wa utumwa, Wali Sheikh na mdogo wake Halima Jales ni kati ya watu wanaotoka katika jamii ndogo zaidi nchini Afrika Kusini waitwao Wazanzibari.
Slave children,
Ni kizazi cha watumwa walioachiwa huru na kuletwa kwa meli hadi bandari ya Durban mnamo mwaka 1873 wakati meli ya Uingereza ilipozuia meli walimokuwamo watumwa katika pwani ya mashariki kusini mwa Afrika.
they were freed on the high seas. You see, now because the British government, the people without a choice, they were brought to these shores.
Kulikuwa na meli baharini, na wakati huo serikali ya Uingereza ilikuwa inawatafuta wafanyakazi, kwa hiyo watu waliletwa hapa.
Japo wanaitwa Wazanzibari kwa sababu meli yao ilitoka kisiwa cha Zanzibar, mizizi yao ni kaskazini mwa Msumbiji na wengi wa wazee huzungumza lugha yao ya asili Kimakua.
Apartheid, we were called Zanzibaris, and yet we're not from Zanzibar. We are actually
Wakati wa ubaguzi wa rangi tuliitwa Wazanzibari, lakini hatutoki huko.
descendants of the freed slaves of Mozambique.
Sisi ni kizazi kilichotokana na watumwa walioachiwa huru kutoka Msumbiji.
It's a bit confusing. Zanzibaris actually speak Swahili and we speak Makua.
Wazanzibari huzungumza Kiswahili, lakini sisi huzungumza Makua.
Umoja wa jamii hii inayoishi Chatsworth viungani mwa mji unatokana na dini yao ya Kiislamu. Kwa sasa wengi wa Wazanzibari wanaishi Chatsworth, lakini awali walipewa makazi katika eneo la Bluff kusini mwa mji wa Durban. Katika miaka ya 1960, serikali ya ubaguzi wa rangi ilitenga eneo hili kuwa la wazungu pekee na kuwaondoa kwa nguvu kutoka katika ardhi hii. Hata hivyo, miaka 14 iliyopita walirudishiwa ardhi yao zaidi ya hekta 5 za mali isiyohamishika kwenye ufuo wa pwani. Wazanzibari wanataka kujenga nyumba zao zenye gharama nafuu zinazojulikana kama RDB katika ardhi hii.
Local community that's there at the Bluff, which is predominantly white, and they are totally against
Jamii inayoishi katika eneo la Bluff, ambao wengi wao ni wazungu, wamepinga vikali aina ya makazi ya RDP kujengwa hapa.
an RDP kind of settlement happening there, doing and the properties, and a whole range of issues that are petty in reality.
Wanazungumzia uhalifu na hata kushusha thamani ya makazi yao na masuala mengine mengi yasiyo muhimu.
Diwani Jean Pierre Prinsloo anasema Wazanzibari wanaotaka kuishi Bluff lazima wakubaliane ili kupata suluhisho jinsi ya kuendeleza ardhi hii. Wakati kukiwa na hali ya wasiwasi bado kuhusu watakachofanya na ardhi yao kwenye Bluff, Wali na familia yake wanaona utambulisho wao hautatiliwa shaka, hasa baada ya kuokoka kutoka kwenye utumwa na ubaguzi wa rangi. Kusubiri kidogo kupata ardhi yao ni jambo wanaloweza kuvumilia. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, tuangalie ujumbe wako sasa haraka haraka kuhusiana na ile taarifa ya Peter Musembi ya kocha mzawa au wa kimataifa Pascal Ishongoma. Asante sana kwa ujumbe wako umeniandikia kwenye Facebook hapa. Wanasema wazawa wenye uzoefu wana nafasi kubwa ya kuboresha soka la Afrika kuliko makocha wa kigeni. Anton Maxwell wa Kitwe, Zambia, unasema mafanikio ya soka yanapatikana kama zitakuwepo shule za kufundishia. Na Maselengo wa Mazinde anasema wazawa hufanya vizuri pia, hata roho huwauma timu inapofanya vibaya. Asante sana kwa ujumbe wako huo kupitia Facebook na hali kadhalika Twitter. Naam.
Tukutane kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki. Usianze.